Mtazamaji wa ZTV, ni kushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV na karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa. Sasa hapa nakuletea taarifa kuhusiana na Founder TZ. Tunafahamu jina lake kamili anaitwa Biamungu Lode, na Biamungu Lode, kitu ambacho kilimfanya kuweza kupata shavu kwa Babu Tale ni kipaji chake cha muziki ambacho kiliweza kuonekana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na hata ngoma yake ya Nitatokaje ni ngoma ambayo imejenga historia kubwa zaidi kwenye moyo wake na kwenye maisha yake mazima ya muziki hapa nchini Tanzania. Na Babu Tale ni mtu ambaye aliweza kumpa shavu Founder TZ kwa kumtoa kule Nyarugusu kumleta Dar kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo aliahidi kumsaidia ni ishu nzima ya dogo huyu kuweza kumpeleka shule, na kwenye mahojiano ambayo alikuwa ameyafanya na chombo cha habari cha Wasafi Media, Founder mwenyewe alikiri kwamba yeye yuko kidato cha pili, yaani form 2, na taratibu zote za Founder TZ kuweza kuhamishwa shule kutoka Nyarugusu kwenda kusoma Dar, ambapo Babu Tale aliweza kumwahidi kwamba Founder atampeleka shule ya St Mary's iliyopo Mbezi pale jijini Dar es Salaam. Sasa hivi sasa mambo yote yamekuwa wazi. Mashabiki wamekuwa wakioji kwamba Founder yuko wapi kutokana na ukimya wake, huku wengine wakidhani kwamba Founder TZ huenda akawa yuko shule tayari amekwisha anza masomo yake. Sasa katika interview ambayo Founder ameifanya baada ya kurudi pale Nyarugusu katika moja ya chombo cha habari cha hapo Nyarugusu Camp, Founder mwenyewe amekiri kwamba shule atakwenda kuanza Januari ya mwaka 2024, ikiwa ni mwezi mmoja umesalia kutoka sasa kufikia Januari ya mwaka 2024. Na kitu ambacho mashabiki wengi zaidi walikuwa wakitamani kufahamu ni kuhusiana na dogo huyu kuweza kuanza shule lini. Sasa Founder mwenyewe kwa mdomo wake mwenyewe exclusive kabisa ameweza kukiri kwamba shule atakwenda kuanza Januari ya mwaka 2024. Kwa hiyo kile kitendo cha Founder TZ kuweza kutoka Dar na kufika Nyarugusu kwa mara nyingine tena, labda huenda ni kukamilisha taratibu za kuweza kuhama shule moja kwa moja kuhamia Dar, na ambapo Babu Tale mwenyewe aliweza kusema kwamba kipindi Founder yuko shule, kipindi cha likizo zake zote atakuwa anafikia kwa Chege, ambapo Chege mwenyewe aliweza kumfuata Babu Tale na kuweza kumuomba kwamba Founder aweze kukaa nyumbani kwake kipindi chote ambacho atakuwa anapambania harakati zake za kimuziki na hata maisha yake kwa ujumla, maisha yake ya elimu na maisha yote. Tunafahamu kwamba Chege naye anatokea Kigoma, hivyo akaona si ndwele kuweza kumsaidia Founder TZ. Sasa ndio hivyo tena, Founder kuanza shule Januari, na mashabiki wengi zaidi wanatamani kuhusiana na Founder TZ kuweza kumuona akifanya muziki wa Bongo Flava kwa kiwango cha juu zaidi. Basi kwa taarifa nyingine zaidi mtazamaji, basi nakuomba uweze kusubscribe, lakini kulike video zetu, comment pamoja na kushare.